Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, babu sidq. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala, was-sadiqina was-sadiqat. Wa qala ta'ala, falau sadaqu Allah lakana khairan lahum. Baada ya kumshukuru Allah na kustaka sana salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema al-Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala fi kitabihi RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin, babu sidq, mlango wa ukweli. Mlango wa ukweli ni mlango wa nne katika kitabu hichi. Mlango wa nne katika kitabu hichi. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ameanza katika mlango huu kwa kunukuu baadhi ya aya zinazoonyesha umuhimu wa kusema kweli. Umuhimu wa kusema kweli. Na as-sidqu huwa muwafaqatu alqaul bilwaqi' au muwafaqatu alfi'l bilwaqi'. Ukweli ni kitendo kuafikiana na ule uhalisia au maneno kuafikiana na nini? Na ule uhalisia. Kama vile mtu kusema leo ni siku ya Ijumaa nne. Ukisema leo ni siku ya Jumanne, maana yake hapo umesema kweli, kwa sababu maneno yako yameafikiana na waki yenyewe. Kwa tukiangalia tukachunguza tunakuta leo ni siku ya Jumanne. Lakini ukisema leo ni siku ya Jumatatu, tunasema maneno haya ni maneno ya uongo kwa sababu hayakuafikiana na wake. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mlioamini, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na muwe pamoja na wasema kweli. Aya hii imeshuka kwa ajili ya wale watu watatu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha na hali yao mpaka ilipoteremka Qur'ani kuwatakasa, baada ya wao kusema kweli na munafikuna kuja kutoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa uongo. Kwa aya zile zilipokuja zilionyesha waliosema kweli wameokoka na waliosema uongo wameangamia. Pamoja na kwamba mwanzoni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa udhuru wale waliosema uongo na akawa amewaacha wale ambao waliosema kweli. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifia waumini akaja mpaka kuwasifia watu wenye sifa ya usemaji wa kweli, wanamume na wanawake, wasadiqina wasadiqati. Mwisho kabisa Allah anasema amewaahidi msamaha kutoka kwake na ujira uliokuwa mkubwa. Hadallahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Kadhalika akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falau sadaqu lakana khairan lahum, lau kama wangesema kweli basi jambo hilo la kusema kweli lingekuwa ni bora kwao. Aya hizi zote Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala Amezileta kutaka kuthibitisha umuhimu wa kusema kweli. Wa ama la hadith, ama hadithi katika mlango wa as-sidq, qala rahimahullah ta'ala فيما نقله عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الصدق يهدي إلى البر. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema hakika ukweli unaongoza kwenye wingi wa mambo ya kheri. Inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli unaongoza kwenye wingi wa mambo ya kheri. Lianna albirra huwa kathratu alkhair. Bir ni wingi wa khairi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameitwa albar, ay kathirul khair. Allah ameitwa albar kwa maana ni mwingi wa khairi. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wingi wa khairi unamuongoza mtu kwenye pepo. Wa inna rajula, na hakika mtu la yasduqu atakuwa ni msemaji wa ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Sasa mpaka aandikwe kwa Allah kwamba ni mkweli, mwingi wa kusema kweli. Wa innal kadhiba, na hakika uongo, yahdi ila alfujur, unaongoza kwenye uovu. Yahdi ila alfujur, unaongoza kwenye uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uovu unamuongoza mtu kwenda motoni. Wa inna rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na hakika mtu atasema uongo mpaka aandikwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni muongo. Muttafaqun alayh. Alhadithu thani qala al-musannif rahimahullah ta'ala فيما نقله عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما قال، anasema al-Imam an-Nadhim rahim katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abu Muhammad Hasan ibn Ali, Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, anasema Al-Hasan radhiyallahu ta'ala anhu, hafidhtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Da ma yuribuka, acha yanayokutia shaka kwenye uhalali wake, acha yenye kukutia shaka kwenye uhalali wake, kwamba kikiwa kitu hauna uhakika kwamba hali itakuwa tofauti. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Al-Imam Tirmidhi amesema kwamba hadithi ni sahihi, kadhalika al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala amesahihisha hadithi hii katika Sahihu Al-Jami'. Qala rahimahullah ta'ala, anasema katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Sufyan Sakhr ibn Harb radhiyallahu ta'ala anhu fi hadithihi at-tawil, katika hadithi yake ndefu, fi qissati Hiraql, katika kisa cha Hiraql. Qala Hiraqlu famadha ya'murukum. Hiraql alipokutana na Abu Sufyan alianza kumuuliza habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Malik Rum. Nini anakuamrisheni huyu Muhammad? Yani Nabii sallallahu alayhi wasallam anakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akamjibu, Qultu yaqulu ubudullaha wahdahu, nilisema anatuambia muabuduni Allah peke yake, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, pia acheni yale wanayoyasema baba zenu. Wa ya'muruna bis-salah, na kadhalika anatuamrisha kuswali. Wasidqi, na hii ndio mahalo shahid, na anatuamrisha kusema kweli. Wal afafa, na anatuamrisha afafa, anatuamrisha afafa. Al-iffa tanqasimu ila qismain, ifa inagawanyika sehemu mbili. Kuna ifa ya matamanio ya nafsi na ifa ya matamanio ya tumbo. Sawa? Ifa ni matamanio, sawa? Ni kile kinachozuia matamanio, ni kile kinachozuia matamanio. Kwa kuna matamanio ya nafsi na kuna matamanio ya tumbo. Matamanio ya nafsi ifa yake ni ile inayokuja kuzuia uzinifu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha waache zinaa, kwamba nafsi inaangalia kisha inatamani na kuingia katika uchafu huo. Ama matamanio ya tumbo ni ifa ya kujizuia kuomba, kwamba tumbo lina njaa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwazuia, aliwafundisha masahaba kuacha tabia ya kuombaomba. Aliwazuia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake tabia ya kuacha kuomba. Hii ndio maana ya al-afaf. Kadhalika wasila, na akatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuunga udugu. Akatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kuunga udugu. Na kila ambavyo mtu anakuwa ndugu yako kwa ukaribu zaidi, ndivyo ambavyo unatakiwa uunganishe zaidi kuliko mwingine. Muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Thabit wa qila Abi Sa'id wa qila Abi al-Walid Sahal ibn Hunayf wa huwa badri radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin balaghahu Allahu manazil ash-shuhada wa imata ala firashihi. Masema Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukulu kutoka kwa Abi Thabit na kasemekana Abi Sa'id au Abil Walid ambaye jina lake ni Sahal ibn Hunayf. Huyu Sahal ibn Hunayf ni Sahal ibn Hunayf ibn Wahib al-Ansari al-Ausi al-Madani, shahida Badran wa tuwfiya fi khilafati Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, sahabi al-jalil. Shahida Badran ndio ile neno alilosema huku wa huwa badriyun, kwa maana ameshuhudia vita vya Badri. Anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sala Allah ta'ala shahadata bisidqin, yeyote atakayemuomba Allah amfishe akiwa shahidi, tena akamuomba kwa ukweli. Yeyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala Shahada, kwamba afe shahidi, bisidqin, tena kwa ukweli, balaghahu Allahu manazila shuhada, Allah atamfikisha au atampa zile daraja za mashahidi. Na ushahidi umetofautiana. Mtu akifa kwa ajili ya mali zake, man qutila duna malihi fahuwa shahid. Mtu akifa kwa ajili ya watu wake, akiwa anawatetea familia yake, man qutila duna ahlihi fahuwa shahid. Anakuja hadithi tofauti tofauti katika kuelezea hukumu ya vifo mbalimbali, kama vile mtu kufa moto, mtu kufa maji. Lakini shahidi wa mashahidi ni yule aliyekufa fi sabilillah. Wazi? Kama alivyojibu Mtume sallama, man qutila fi sabilillah, wazi, fahuwa man qutila litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Yule ambaye atakayeuliwa kwa ajili ya man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya, yule ambaye atakayepigana akafa lakini lengo lake lilikuwa neno la Allah liwe juu, basi huyo ndio amekufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa imata ala firashihi, hata kama mtu huyo atakuwa amekufa juu ya kitanda chake, yani hata kama hakufia kwenye vita, wala hakufa katika moja ya hizi sababu zilizotajwa, almuhimu ni kwamba amekufa kitandani kwake hali ya kuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli kabisa, sawa, afe shahidi, basi Allah atamlipa ujira huo. Hadithi rawahu Muslim. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Asema al-Imam an-Nawawi Allah mrehemu katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira, anasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam zi juu yake, ghaza nabiyyu min al-anbiya, alipigana nabii katika manabii salawatullahi wasalamuhu alaihim, sala na salamu ziwe juu yao. Faqala liqaumihi, akasema nabii huyo kuwaambia watu wake, la yatba'anni rajulun, katika mapambano haya, katika vita hivi, asinifuate mtu malaka bud'a mra'atin, aliyeoa malaka bud'a mra'atin, aliyemiliki utupu wa mwanamke aliyeoa, wa huwa yuridu an yabniya biha, akiwa anataka kukutana naye, walamma yabni biha, kabla hajakutana naye. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa anapigana akiwa ameshughulishwa na ile ladha ya lile tendo ambalo alitaka kufanya na mke wake. Nirudie tena, La yatba'anni rajulun, yani mmoja katika mitume miongoni mwa mitume wa Allah anaandaa jeshi kwenda kupigana na maadui. Kabla ya kuondoka anawaambia watu wake, asinifuate mimi mtu yoyote, malaka, aliyemiliki budhu amraatin, utupu wa mwanamke, bimaana kwa lugha nyingine yule aliyeoa. Wa huwa yuridu an yabniya biha, Katika hali ambayo anataka kumuingilia mke wake, walamma yabni biha, na kabla hajamuingilia basi asinifuate. Wala ahadun, wala asinifuate yeyote, bana buyutan, aliyejenga majumba, lam yarfa suqufaha, hajainua sakafu lake. Kwa sababu atakuwa ameshughulishwa na nyumba yake. Mtu aliyejenga nyumba kabla ya kuiezeka anakuwa moyo wake muallaqun bimadha? Bidhalika albayt. Na kwa sababu gharama kubwa inahitajika sana pale kwenye kuwezeka. Kwa mtu aina hiyo asinifuate katika vita hivi, kwa sababu atakuwa ameshughulishwa na nyumba ile. Wazi? Kisha akasema wala ahadun, wala asinifuate yeyote, ishtara ghanaman, aliyekwisha nunua wanyama kama vile mbuzi, kondoo, au khalifatin, au amenunua ngamia wenye mimba, wa huwa yantaziru auladaha, katika hali akiwa anasubiri watoto wake, watoto wa hao ngamia. Maana atakuwa ameshughulishwa na wanyama wale, au khalifatin, au ngamia wenye mimba. Khalifati bi fathi al-kha'i al-mu'jama wa kasri al-lam, jamu khalifa, ni wingi wa khalifa. Wa hiya naqatul hamil, nao ni ngamia wenye mimba. Faghaza, baada ya kutoa taalimati zile, maelekezo yale, yule nabii akaanza akaelekea kwenye mapigano, akapigana. Fadana min alqaryati salata al-asr, akakurubia kwenye kijiji ambacho anakwenda kupigana nacho salata al-asri, sawa, muda wa sala ya alasiri, au qariban min dhalik, au karibu ya muda wa sala ya alasiri. Faqala lishams, anataka vita viendelee ili amalize. Akaliambia jua, innaki ma'amuratun, wewe jua hakika umeamrishwa. Sawa, washamsu tadri limustaqarrin laha, jua siku zote linazunguka katika ule muhimili wake, ile njia yake, toka alfajiri mpaka magharibi, alfajiri mpaka magharibi, halichelewi, kwa sababu amri ya jua kuzunguka ni amrun kauni, qadari. Lakini nabii naye akasema wa ana maamurun, na mimi nimeamrishwa. Na amri ya nabii ni amri gani? Amrun shar'i, amri ya kisheria. Kwa sababu tumeamrishwa. Kisha akasema nabii yule, Allahumma hbisha. Huyu sio Mtume Muhammad, Mtume anaelezea habari za manabii waliopita. Allahumma hbisha alaina, e Allah, tunakuomba ili jua ulizuie kwetu sisi, huko kwingine liendelee, hapa lizuie lisizame. Fahubisat, jua lile likazuiliwa, hatta fataha Allahu alayhi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia, maana akampa ushindi dhidi ya wale aliokuwa akipigana nao. Fajama alghanaima, ile nabii akakusanya zile ngawira, zile mali ambazo watu wanapata baada ya kushinda katika mji fulani. Fajaat yani nara, fajaat, ukaja moto, yani annara, yani ukaja moto, litaakulaha, ili ule ile zile ngawira. Falam tat'amha, Lakini moto ule haukuzila zile ngawira. Mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakipigana vita, wakipata ngawira hawakuhalalishiwa wao kutumia zile ngawira, bali walikuwa wanazikusanya, wanaziweka sehemu fulani, kisha unakuja moto kutoka kwa Allah unazila kwa kuzichoma zile ngawira, zinakwisha, wanaendelea na maisha yao. Na ndio ikathibiti hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hillat liyal maghanima falam tahilla li ahadin qabli, nimehalalishiwa mimi ngawira ambazo zinapatikana baada ya vita na hakuhalalishiwa mwingine yeyote kabla yangu. Hakuhalalishiwa mwingine yeyote kabla yangu. Na Allah akasema, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul. Al-aya. Kwa kwamba Mtume sallama alihalalishiwa hilo. Sasa zama hizo kawaida ni kuchukuliwa ngawira na ndio nafsi zao zitulie. Ngawira haizachukuliwa, moto umekuja lakini haukula ngawira zile. Faqal Mtume sallama, Mtume akasema, inna fikum ghululan, hakika miongoni mwenu ghululan, kuna watu wameficha ngawira. Kwamba kwa sababu ghalu ni mtu ambaye aliyeiba sehemu katika ngawira akaweka mfukoni ili aje kunufaika nayo baadaye. Fal yubayi'ni min kulli qabilatin rajul, anipe kiapo cha utiifu kutoka katika kila kabila mtu mmoja. Sasa Mtume anataka ajue ni nani miongoni mwao amefanya kitendo hiki. Falaziqat yadu rajulin biyadihi, walipompa kile kiapo cha utiifu kwa kumpa mkono, ilipofikia kwa yule aliyoficha ngawira, mkono wake ukaganda kwenye mkono wa Mtume alayhi salatu wassalam, ukaganda haukutoka. Faqal, ile Mtume akasema, fikumul ghulul, katika kabila lenu au miongoni mwenu kuna nani? Kuna mtu aliyeiba ngawira. Faltubayaini kabilatuk, kabila lako lote waje wanipe baya, nipe mkono. Falaziqat yadu rajulaini, ikanata mikono ya watu wawili au thalathatin au watatu, biyadihi, kwenye mkono wa yule Mtume. Faqal, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, fikumul ghulul, kwenu nyinyi kuna ile ngawira iliyoibiwa. Faja'u bira'si mithli ra'si baqaratin min adh-dhahab, wakaja na kichwa mfano wa kichwa cha ng'ombe katika dhahabu. Dhahabu ilikuwa na ukubwa mfano wa kichwa cha ng'ombe, kwa ishafichwa. Fawada'aha fajaat an-nar faakalataha, ile dhahabu ilipowekwa kwenye zile ngawira zingine, moto ukaja ukala zile ngawira. Falam tahilla al-ghanaima li ahadin qablana, ngawira hazikuhalalishwa kutumiwa na yeyote kabla yetu. Thumma ahalla Allahu lana al-ghanaima, kisha Allah akatuhalalishia sisi ngawira. Lamma raa dha'fana, alipoona udhaifu wetu, wa ajzana, na kushindwa kwetu, fa ahallaha lana, akatuhalalishia, akaihalalisha hii ngawira kwetu sisi. Muttafaqun alayhi. Wazi? Na munasaba hadithi katika mlango wa sidq ni kile kitendo cha watu kuficha ngawira na kusema uongo. Asadis, hadithu sadis, قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي خالد حكيم بن حزام رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima muttafaqun alayh. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi iliyonukuliwa na Hakim bin Hizam Abu Khalid, anasema mjumbe wa Allah rehma na amani juu lake, wauzianaji wawili, albayani, wafanya biashara wawili, muuzaji na mnunuaji, bil khiyari, wapo kwenye khiyari, malam yatafarraqa, muda ambapo watakuwa hawajatengana kwenye kile kikao cha mauziano. Fa in sadaqa, ikiwa watasema kweli, wabayana, na wakaweka wazi. Kusema kweli hapa kulikokusudiwa ni kusema kweli mazuri yaliyopo kwenye ile biashara. Wabayana, na kubainishwa kulichokusudiwa hapa ni kubainisha aibu iliyopo kwenye ile biashara. Kwa yote mawili haya yakipatikana kwa hawa wafanya biashara wawili, burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa wafanyabiashara hao wawili kwenye biashara yao. Bimaana Allah atawaongezea kipato chao, atawazidisha faida zao. Ni tatizo kwa wafanyabiashara. Kama mtu akishakuwa anafanya biashara mwenzake anataka amminye, ikibidi yeye apate kingi, mwingine apate kidogo. Kumbe unapomminya yule ndugu yako, ujue ile biashara Allah anaondoa baraka, unapata hasara wewe na yeye pia, kisha ile biashara inapotea. Kwa hiyo umemtia hasara ndugu yako, lakini pia na wewe utabaki hauna kitu. Kisha mlikuwa wawili mnaelewana, ni marafiki, kinachozaliwa pale ni uadui baina yenu, kwa sababu ya kuacha msingi huu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mahalu shahid katika hadithi hii kuja katika mlango wa sidq ni kauluhu alayhi salatu wasalam, fa in sadaqa, ikiwa watakuwa wa kweli wote wawili. Sidq inatakiwa kwa washirika wote wawili, muuzaji na mnunuaji. Wabayana, na wakafanya ubainifu. Kisha akasema inkatama wakadhaba, ikiwa wataficha, mmoja akamficha mwingine, wakadhaba, na wakasema uongo, muhiqat ay nuziat, itaondolewa barakatu baihima, baraka ya biashara yao. Ikiondolewa baraka katika biashara, ile biashara inakuwa na nini? Inakuwa na hasara. Hata kama utaiona umeila umepata faida, lakini utapata hasara kwa kuingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu wa baraka nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.